Kuna namna nyingi ambayo mtu anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Tumeshuhudia watu wengi sana ikifika siku muhimu ya kuzaliwa wanaamua kufanya sherehe kubwa kabisa, kualika ndugu, jamaa, marafiki. Kuna wengine pia wanaamua tu basi kukaa nyumbani na kumuomba Mungu. Kila mtu ana jinsi ambavyo pengine anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa mfano, kwa ambao wanaishi maeneo ya Uswahilini, ukienda kule Vingunguti, hapa Dar es Salaam, ukienda Mwananyamala, ukienda hata Buguruni, unakuta watu ambao wanasherekea siku zao za kuzaliwa hufanya sherehe kubwa sana mtaani. Yaani unakuta wanafunga mziki, wanaalika washikaji zao, inakuwa ni sherehe kama harusi, lakini ni sherehe ya kuzaliwa. Sasa pia MamaDangote ameamua kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Tunafahamu kwamba amezaliwa. Kwanza tumtakie heri ya siku ya kuzaliwa MamaDangote, lakini yeye ameamua tu kufanya sherehe huko visiwani Zanzibar. Kwanza amekodi ndege binafsi na kuchukua watu wake wa karibu wanaowapenda, ndugu zake, na kwenda kusherehekea nao siku yake ya kuzaliwa huko visiwani Zanzibar. Tumeona watu wengi sana wakielekea Zenji kufanya sherehe mbalimbali. Kama nakumbuka pia Uwoya alichukua kamati yake ambao walihusika kwenye kuunda kamati ya sherehe ya mtoto wake Krish, na baada ya sherehe kuisha, wakati wa kuvunja kamati wakaamua kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa lengo kubwa kabisa la kuvunja kamati. MamaDangote pia ameamua kuchukua watu wake karibu, timu yake, kukodi ndege na kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili tu ya kusherekea siku yake hii ya kuzaliwa. Na ambacho amekifanya tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliposti picha yake kama unavyoona hapo. Amependeza kabisa, amevaa hiyo suti yenye rangi kama ya kijivu, alafu kwenye caption akaandika alhamdulillah na kuweka alama ya mikono hivi ya kushukuru. Hapa nimeona watu kibao wamekuja kucomment na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Nimeona Juma Lokole amekuja kuandika happy birthday mom, lakini pia nimeona mashabiki kibao wakiweka emoji za fire, kopa, na wengi wakija kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa MamaDangote. Ambacho amekifanya mume wake Uncle Shamte, aliposti tu video ambayo inaonyesha wakichukua hiyo ndege na kuelekea Zanzibar, alafu kwenye caption akaandika I love you so much my wife, alafu akamtagi MamaDangote, akaweka na emoji za kopa, akasema happy birthday to you mke wangu nambari 1, na upo huru kuitamka tarakimu yako, wewe ni wa pekee kwangu, mwisho wangu ni wewe mke wangu kipenzi, jiamini 100%. Kwa hiyo Uncle Shamte kama mume na yeye pia ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa MamaDangote na kumwambia yeye ni nambari 1 na ajiamini kwa 100%. Kwa hiyo unaona kabisa ni upendo ambao Uncle Shamte ameamua kutoa kwa MamaDangote na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Na tunaona jinsi ambavyo pengine wanapendana. Ukiangalia hata kwenye page ya Uncle Shamte amekuwa akiposti picha nyingi wakiwa pamoja, wakiwa wanakula raha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo MamaDangote kaamua kusherekea siku yake ya kuzaliwa kwa kwenda visiwani Zanzibar na watu wake. Lakini pia mtoto wake Esma Platnumz nimeona pia alitumia ukurasa wake wa Instagram kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mama yake. Kwanza ameposti picha ya MamaDangote, alafu kwenye caption akaandika heri ya siku ya kuzaliwa MamaDangote, maisha marefu mke wa Maisala Shamte, we love you too much, alafu akamalizia kuweka emoji za kopa kopa. Romy Jons pia kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaelewa kabisa Romy Jons amelelewa na MamaDangote wakiwa pamoja na Diamond. Ameposti picha ya zamani kabisa ambayo namuona MamaDangote hapa akiwa na Chibu na Romy, alafu kwenye caption Romy ameandika good morning everyone, leo ni siku nzuri ya kuzaliwa mama yetu mpendwa, nisaidieni kumuishi tafadhali mama, I love you so much, alafu akamaliza kuweka na emoji za kopa and happy birthday to you. Unaona eh? Lakini nimeona pia MamaDangote amekuja hapa kucomment kwa kile ambacho amekiandika Romy Jons, ameweka tu makopa kopa kwenye comments hapa, na watu kibao wamekuja hapa kumtakia heri ya kuzaliwa MamaDangote. Nilikuwa napitia kwenye page ya Diamond nione kama amepost, lakini bado nafikiri utafika muda na yeye pia atampost mama yake na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kwenye page ya Queen Darleen nimeona ameposti picha mbili. Bila shaka utakuwa ni mama yake Queen.
Alafu akaposti na picha nyingine ambayo ni ya Mama Dangote, alafu kwenye caption akaandika Mungu awalinde vipenzi, akaandika Mama Darlene, alafu akamtagi MamaDangote, na mwisho akamalizia kuweka na emoji za kopa na emoji za keki. Kwa hiyo Queen Darleen yeye ambacho amekifanya ni kuposti picha mbili, picha ya mama yake mzazi kama unavyoona hapo Mama Darlene, alafu na picha ya MamaDangote na kuombea tu kwa Mungu kwamba awalinde vipenzi vyake. Sasa kama unavyoona baadhi ya watu wa karibu kabisa, watoto wake wamemposti MamaDangote na kumtakia heri ya siku kuzaliwa, lakini kama ninavyokuambia wameenda kule visiwani Zanzibar kwa lengo kubwa kabisa la kusherekea siku ya kuzaliwa. Amekodi ndege na kuelekea visiwani kula bata na kuenjoy kwenye siku yake muhimu kabisa. Ameongeza mwaka mwingine. Nikuulize wewe uniambie, wewe waga ikifika siku ya kuzaliwa ni kwa namna gani pengine unasherekea sherehe kwenye siku yako ya kuzaliwa? Hebu tuambie tuweze kufahamu ni kwa jinsi gani unasherekea siku yako ya kuzaliwa. Lakini kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wewe. Wewe Juma, mbona unapenda kula tu? Ah ah.
Ali asoimba, Ali asoimba. Ali.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wewe. Wewe Juma, mbona unapenda kula?